Committee, Honorable Speaker, has a lot of statement from all these honorable members on the implementation and the rollout of SHA. These opportunities CSS are being given is a good opportunity to ventilate on the issues and also speak to the nation about some of the challenges and the issues that have been raised by citizens from across Kenya. And this is a good platform for the CSS to actually explain to the nation how they are handling some of those challenges. I would therefore want to ask that, Honorable Speaker, Cabinet Secretaries do take the matters of the Senate and the House and Parliament seriously, Honorable Speaker. And Honorable Speaker, there seem to be a culture brewing in the executive, particularly in the Cabinet Secretaries and PSS, of contempt on elected leaders, Honorable Speaker. I think it is time they realize that we equally have a mandate to represent the people who have elected us, just the way they have a mandate that have been given in the executive to implement. And working together, we can achieve more and better results than working at cross purposes, Honorable Speaker. I submit.
Senator William Kisang.
Thank you, Honorable Speaker. I also had my displeasure to the absence of the CSS. If you remember, Mr. Speaker, it is the executive that requested that they come to the House to answer questions. It was not Parliament that initiated this particular issue, it was themselves. So you can imagine a CS Miano, deciding to go and witness putting devices in rhinos instead of sending the Director General for KFS, I mean KWS basically, or the PS. It's a contempt of the highest order, Honorable Speaker. She needs to be censored or even impeached because she's terrible. Secondly, Honorable Speaker, the CSL, we wish her a quick recovery. And I was telling my colleague here, we hope that in the evening when we watch news, we are not going to see her in the news talking about SHA and she's saying she's indisposed, because that will be a serious contempt, Honorable Speaker, because Kenyans are crying about SHA. People are not getting medical attention by especially public hospitals, Honorable Speaker, and the ministry is in the habit of going around and lying to Kenyans that things are working. They are not working, Honorable Speaker. That is why she had called an opportunity today to come and tell Kenyans what is ailing the implementation of SHA, because basically there was nothing much that NHIF, they didn't have a lot of issues. They should have just maybe done reorganization of NHIF so that Kenyans can continue receiving medical cover as they used to get. The question by senators, there is Edu, Avia, we have Linda Mama, and they are not accessing as we speak of now. So she needs, as soon as she recovers, she needs to come here at the earliest opportunity to come and answer to Kenyans, Honorable Speaker.
Senator Korir Beatrice, Joyce.
Yeah, thank you very much, Honorable Speaker. I want also to register my great regrets on the absence of the CC, the ministers who were supposed to appear before this House this morning. Honorable Speaker, this is a house of procedures. This is a house of rules. And I wonder, Honorable Speaker, when we are ready with the questions, which have been set not yesterday, but some within the prescribed time frame, and towards the last minute, we are told that the relevant the CSS are not able to attend. Honorable Speaker, I think it's high time this House sets on the time frame in terms of response on when the relevant CCs are supposed to respond to the House, whether they are coming or not. Because, Honorable Speaker, all of us have come this morning ready with a number of questions that are running across the minds of several Kenyans, because, Honorable Speaker, health is a serious issue. You remember right now in the social media, there is a child who lost a life in Bomet due to negligence. Honorable Speaker, these are issues that are affecting us in the health sector. Honorable Speaker, I want to say that I think it's enough that we should not be taking a lot of time the whole morning discussing the absence of the CSS instead of handling issues that are affecting the Kenyans. So it's high time that we need to change this. We need to set rules because this is a house of procedure. Say that we cannot be here deliberating on a number of CSS who will be missing. Not only, this is not the first day. I think it's now becoming a norm. So, Honorable Speaker, we need to handle this with a lot of concern so that we cannot be wasting time coming this morning.
Senator Madzayo Stewart.
Asante Bwana Spika. Bwana Spika, ni jambo la kusikitisha kuona ya kwamba kila uchao tukiweza kuwaita mawaziri ambao wanatakana kuja kujulisha wananchi katika Kenya na kujibu maswali ambayo yana umuhimu katika taifa la Kenya, hususan upande wa afya, tunaona ya kwamba kumekuwa na upotevu wa kuja katika bunge la Senate kuweza kueleza Wakenya ni shida iko namna gani. Tukisema namna hiyo, Bwana Spika, tunaona kwamba mara nyingi kumekuwa na vifo vya wagonjwa, kumekuwa na ukosefu wa ile insurance wanaosema wananchi wanapata na wakifika hospitali wanaregeshwa. Ni muhimu ikiwa hawa mawaziri wanaweza kujitokeza na kuweza kujibu haya maswali. Bwana Spika, la mwisho ni kwamba itakuwa jambo la aibu na jambo la kusikitisha ya kwamba ikiwa mtu ameitwa kuja, ikiwa waziri ameitwa kuja kujibu maswali ndani ya bunge la Senate na akikosa kuja, ni uvunjaji, ni ukiukaji wa sheria, na bunge hili linaweza kuchukua hatua ya kuweza kumpatia summons kama zile za kule kotini, kuona ya kwamba amefika hapa, na akikosa kuja tena tunaweza kumpatia, anaweza kupigwa fine, ya kwamba hili bunge lina uwezo wa kuweza kupitia fine. Bwana Spika, anasema kuna umuhimu wa sisi kupeleka message ngumu zaidi ama ya uzito zaidi kuona ya kwamba hawa wamekamilisha agizo la hii bunge la Senate. Asante Bwana Spika.
Senator Boy Issa Juma.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pia ningependa kukemea sana kwa sababu Mheshimiwa Spika, saa hii haswa kama kule katika kaunti ya Kwale nilikuwa nimejiandaa sana siku ya leo kuja niweze kumuuliza maswali huyu waziri wa afya. Mheshimiwa Spika, kuna wagonjwa wengi sana ambao katika referral hospital ya Msambweni wiki ile iliyopita mimi mwenyewe nilienda, mimi mwenyewe nikashuhudia wagonjwa wakirudishwa kwa sababu ya hii mambo ya SHA. Mheshimiwa Spika, sisi kama Wakenya tutakuwa uhuru au tutajivunia afya mpaka lini? Hata waheshimiwa wenzangu leo wengi sana walikuwa wamejiandaa kwa sababu kama kila kaunti katika 47 kaunti zetu shida kubwa sahihi ni hiyo mambo ya insurance ya SHA. Mheshimiwa Spika, mimi nakemea sana. Kama waziri alikuwa anajua kwamba ni mgonjwa toka Jumatatu au Jumanne, angetuma salamu mapema. Lakini salamu zimekuja tu jana, sijui leo watu wamejiandaa kuuliza watakupata nani mwafaka, kwa nini hii SHA inaleta shida katika kaunti zetu. Mheshimiwa Spika, mimi kama seneta wa Kwale nakemea sana. Siku nyingine huyo waziri aje mwenyewe personal, kama hawezi atuambie mapema, siku fulani mimi nitakuja. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, nakemea sana huyu waziri arekebishe hii tabia yake, sio kutuma barua dakika mwisho akikimbia, alafu kesho tunamuona katika runinga sijui yuko sijui Samburu. Tabia mbaya sana Mheshimiwa nani Spika, akome tabia kama hiyo. Watu wa Kwale wanasema tunataka hii SHA ifanye kazi kwa haraka sana. Asante Mheshimiwa Spika.
Mwisho Senator Mwaluma Jones.
Asante Mheshimiwa Spika kwa hii fursa umenipa. Mheshimiwa Spika, tulipoanza huu muhula wa Senate tulibadilisha kanuni. Tukasema siku ya Wednesdays kuwe na mawaziri wanakuja ili kujibu maswali ya maseneta. Nafikiri kama mawaziri wanaona hawawezi, ama tuseme watendakazi executive wanaona kwamba hawawezi kuja hii siku kujibu maswali, basi tubadilishe kanuni, kwa sababu Mheshimiwa Spika, kuna kazi nyingi sana za kufanya. Kuna maswali mengi ya kamati ambayo hayajajibiwa, mengine yamemaliza mwaka, maswali ya mashamba, maswali ya tourism, mambo ya kupigana kati ya wanyama pori na wananchi. So kuna maswali mengi na maswala mengi ambayo tungekuwa tunayafanya katika kamati siku kama ya leo, Mheshimiwa Spika. Kwa hivyo kama mawaziri wanaona hawawezi kuja, ni vizuri, Mheshimiwa Spika, tuangalie ili tubadilishe kanuni ama standing orders ili tupate Wednesday kama siku ya kuita mawaziri na kamati zetu kufanya kazi kawaida ili tuendelee kutunga sheria na kufanya kazi zinginezo, Mheshimiwa Spika. Otherwise hii SHA haifanyi kazi, huduma za afya zimedorora, haieleweki inafanya kazi vipi, wananchi wetu wanateseka. Kwa hivyo pia nakashifu kwa kinywa kipana kutokuja kwa waziri wa afya katika hili bunge. Asante, Mheshimiwa Spika.
So, honorable senators, in accordance with the Standing Order 45(2), I want to reorganize this business. The order appearing as number 8, 9, 10, and 11 are deferred till the next time. And therefore, honorable senators, there being no other business on the order paper, the Senate stands adjourned until today, Wednesday, 13th November 2024 at 2:30 p.m.